Tumeweza kuwasikia wanasheria, wanazuoni na wanaharakati wa masuala ya kijamii wakiongelea kuhusu matatizo mbalimbali ambayo yanawakumba watu pindi wanapopoteza mzazi mmoja ama mwingine, hasa mzazi wa kiume. Tumewashuhudia watu wakiuana, wakigombania mali za marehemu. Tumeshuhudia pia kesi zikirindima mahakamani, hoja ikiwa ni nani mrithi sahihi na ni mali ipi inatakiwa kurithiwa na vitu kama hivyo. Tumeweza kushuhudia pia kwamba kumekuwa na unyanyasaji mkubwa sana wa wanawake wajane ambao baada ya vifo vya waume zao wamejikuta katika matatizo makubwa sana. Wamefukuzwa katika nyumba, wamenyang'anywa mali, wakati mwingine hata wameishia kuuawa. Sasa inawezekana tunafanya unyanyasaji huu kwa kujua, lakini inawezekana pia tunafanya unyanyasaji huu kwa kutojua. Inawezekana pia tunafanya kwa kujua, lakini moja, kwa sababu aidha tumetekwa na mila na tamaduni za kwetu, tunahisi labda pengine unyanyasaji huo ni jambo tu la rahisi au ni jambo ambalo ni sahihi. Lakini inawezekana pia ni kwa sababu baadhi yetu wamekuwa ni watu wenye uchu wa mali, Ni ngumu sana, mtu anaona kama ni kosa la jinai kwa mke wa marehemu kurithi mali ya marehemu. Kwa hiyo tumejikuta watu kwa sababu ya uchu wa mali then wanaingia katika migogoro na wanafamilia au wajane. Naamini na natambua kwamba kila mtu ana haki ya kuandika wosia, na naamini pia, au naweza nikasema sidhani kama kuna mtu ambaye hana mali hata kama ni ya thamani ndogo kiasi gani. Lakini hoja mara nyingi inakuwa ni unaandika wosia katika au juu ya mali ipi, au huyo ambaye anakuja kurithi hiyo mali anarithi mali ipi. Kwanza ni vyema tukafahamu haki ya wanandoa kumiliki mali, tukiangalia nafasi ya mwanamke pia katika umiliki wa hiyo mali. Lakini pili, ni vema tukatambua aina ya umiliki wa mali unaojitokeza kwa wanandoa. Katika hili pia tunatakiwa kuangalia nafasi ya mwanamke katika umiliki wa mali. Mwisho tunatakiwa kuangalia sasa ni kwa jinsi gani aina za umiliki wa mali zinazojitokeza kwa wanandoa zinaathiri masuala ya mirathi na wosia. Haki ya kumiliki mali ni haki ya kila mtu kikatiba. Ibara ya 24 inaongelea kuhusu hili swala. Kwa hiyo haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke, kila mtu ana haki ya kumiliki mali. La msingi ni kuangalia kama hiyo mali ni ya halali, upatikanaji wake ni uhalali na vitu kama hivyo. Kifungu cha 56 cha sheria ya ndoa ya mwaka 71 kinamtaja au kinamtambua mwanamke aliyeolewa kama moja ya watu ambao wana haki kisheria kupata ardhi au kupata mali inayohamishika au isiyohamishika. Wana haki ya kumiliki mali, lakini pia wana haki ya kuhamisha umiliki wa hiyo mali kwenda kwa watu wengine. Sasa uhamishaji wa mali unaweza ukawa katika njia mbalimbali. Inaweza ikawa ni kwa kuuza, inaweza ikawa ni kwa kutoa zawadi. Ukisoma kifungu cha 58 kinachofuata kinaelezea kuhusu hiyo. Lakini inaweza pia ikawa ni kwa urithi. Mali yake inaweza ikarithiwa na mtu mwingine yoyote. Naamini na nafikiri ni jambo ambalo linafahamika kwamba sehemu kubwa ya watu huwa wanamiliki mali wao kama wao, yani mali binafsi. Lakini sheria za nchi hazijaweza kuzuia watu kumiliki mali kwa pamoja na watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukamiliki mali wewe kama wewe, lakini pia unaweza ukamiliki mali na mtu mwingine. Sasa hili linawahusu vipi wanandoa? Kama sehemu ya jamii, wanandoa nao wanajikuta kwamba hii mifumo ya umiliki wa mali aidha binafsi wao kama wao au kwa pamoja, nazo zinakuwa zinawahusu. Sasa kwa wanandoa inakuwa tofauti kidogo kwamba mifumo hii yote miwili Wanajikuta wao wanayo yote miwili na inakuwa ni kama hawawezi kuikwepa kwa sababu ipo kisheria, na kwa mkataba wa ndoa yao wanajikuta ni kwamba hii mifumo yote miwili inakuwa inaenda sambamba. Kwanza, kuna uwezekano wa mwanamke au mwanamume kumiliki mali zake binafsi. Sheria ya ndoa kama nilivyoweza kusema haimzuii mwanamume au mwanamke katika kipindi cha ndoa kuweza kumiliki mali zake binafsi. Lakini kuna sehemu nyingine ya pili ambayo mwanaume na mwanamke wanamiliki mali kwa pamoja, na hizi ukisoma sheria inazitaja kama ni matrimonial properties. Ni mali ambazo mwanaume na mwanamke wamezipata kwa nguvu ya pamoja. Katika mali ambazo mwanamke au mwanaume anaweza kuzimiliki yeye kama yeye wakati wa ndoa, zinahusisha kwa mfano mali ambazo yawezekana mwanamke alizipata kabla ya ndoa. Kwa mfano zawadi ambazo alizipata wakati wa kitchen party au send off. Hizi kiuhalisia ni mali binafsi za mwanamke. Lakini baada ya ndoa kinachotokea ni kwamba mwanamke lazima ataingia na vile vitu ndani ya ndoa. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati wa harusi, kwa sababu inafanyika baada zile sherehe zinafanyika baada ya hawa wanandoa kuwa wameshafunga ndoa, that means mali au zawadi ambazo zinapatikana siku ya harusi tayari moja kwa moja zinakuwa ni mali za wanafamilia. Sasa katika michanganuo yote miwili tunaweza kuona kwamba kuna uwezekano wa mwanamke kuwa na mali zake binafsi akiwa katika hiyo ndoa, lakini pia kuna mali ambazo amechuma na mmewe kwa nguvu ya pamoja. Sasa hizi tunasema huwezi kusema ni mali za mwanamke au ni mali za mwanaume, hizi ni mali zao binafsi. Katika umiliki wa mali ambazo wanandoa wamezichuma kwa pamoja, sheria ya ndoa katika kipengele cha ardhi imetoa nafasi ya kipekee sana. Ukisoma kifungu cha 161 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ardhi ya mwaka 99, ukakisoma sambamba na kifungu cha 59 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ndoa ya mwaka 71, unaweza kuona kabisa kwamba haijalishi hata kama ardhi au hati ya hiyo ardhi iko kwenye jina la mme, so long mwanamke pia ameweza kucontribute katika kuendelea au improvement ya hiyo ardhi, basi anajikuta na yeye anakuwa ni sehemu ya umiliki wa hiyo ardhi. Kwa hiyo ni vema tukaweza kuiangalia haya mambo kwa mtazamo huu. Sitaki kwenda sana kwenye swala la ardhi kwa sababu sheria za ardhi zipo na zimeliweka hizo wazi. Watu wengi wamekuwa wakimiliki mali wao kama wao, lakini sheria za nchi hazijaweza kuzuia uwezekano wa mtu mmoja kumiliki mali na mtu mwingine. Ndio maana tuna vitu kama partnership, ubia, ambapo watu wawili au watatu wanaweza kumiliki mali kwa pamoja. Tumekuwa na makampuni ambapo watu wamekuwa na hisa na wao wanakuwa sehemu ya umiliki wa mali. Hizi ni aina mbalimbali za umiliki wa mali. Wanandoa kama sehemu ya jamii, aina hizi za umiliki wa mali hazikwepeki. Lakini tofauti ni kwamba kwa mkataba wao wa ndoa, wao wanajikuta aina hizi za umiliki wa mali zinatumika kwa wakati mmoja na zinaenda sambamba. Ndio maana tunaweza kuona kwamba kuna mali ambazo wanandoa wanajikuta au inatokea kwamba wamezichuma kwa nguvu binafsi na kuna mali ambazo wanandoa wanazichuma kwa nguvu ya pamoja. Kifungu cha 58 cha sheria ya ndoa mwaka 71 kinaelezea kuhusu swala la umiliki wa mali kwa wanandoa kama wao kama wao. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa mujibu wa kifungu cha 58 cha sheria ya ndoa kwa mwanamke au mwanaume kumiliki mali. Anaweza akanunua gari, anaweza akajenga nyumba, anaweza akanunua kitu chochote kwa jasho lake, kwa nguvu zake, na ikawa ni mali yake binafsi, japo yuko ndani ya ndoa. Kwa hiyo sheria ya ndoa haiwazuii wanandoa wakiwa ndani ya ndoa kuwa na mali binafsi. Kuna sehemu ya pili ambapo wanandoa kuna mali ambazo wanazichuma kwa pamoja au kwa nguvu ya pamoja. Sasa hizi zinaitwa tu kwa kifupi kwamba ni matrimonial properties kwa sababu zinatokana na jasho la pamoja la wanandoa. Kwa hiyo tunapokuwa na mali binafsi na mali za pamoja kwa wanandoa, ndipo hapo sasa nafikiri tunahitaji kuweka msisitizo kwamba tunapoenda katika masuala ya wosia na mirathi, yale ambayo tunayaona kama ni mali za marehemu zinakuwa zimeangukia katika ipi, na hii mirathi au wosia inakuwa inahusu mali zipi? Mali binafsi au mali ambazo wanandoa wamezichuma kwa nguvu ya pamoja. Wakati mwingine kuna uwezekano wa mali ambazo aidha mwanamke au mwanaume anazimiliki binafsi zinaweza zikabadilika, zikatoka kwenye umiliki binafsi zikawa ni mali za ndoa, matrimonial properties, zile ambazo wanandoa wameweza kuzipata kwa nguvu yao binafsi. Kwa kuna wakati mali binafsi zinaweza zikahama zikawa ni mali ya wanandoa. Kwa mfano, umenunua gari limeharibika, tairi zimeisha, road license imeisha, mmeo amechukua pesa zake ameenda amelipia hizo road license, ameweka tairi, gari sio limepata ajali, amepeleka garage, ametengeneza. Katika hali ya kawaida unaweza kuona ni kwamba hii mali binafsi sasa inaanza kuhama taratibu kutoka kuwa mali binafsi na kuwa ni mali ya wanandoa. Lakini kuna wakati pia aidha kwa kusema au kwa vitendo unaweza ukajikuta mali ambazo watu wanazimiliki binafsi kama wanandoa zinabadilika taratibu taratibu na kuwa mali za wanandoa. Tunaweza kuona kwa mfano zawadi ambazo mwanamke anazipata wakati wa send off ataingia nazo kwenye ndoa, masufuria na vitu vingine kama hivyo. Automatically kwa sababu ya matumizi ya wanandoa ndani ya nyumba, hivyo vitu huwa vinapoteza ile hali ya kumilikiwa kibinafsi na kuwa sehemu ya mali ya wanandoa. Kwa hivi ni vitu vya msingi ambavyo inabidi tuviangalie. Kingine ni swala la ardhi, kimeweza kuliweka hili vizuri. Ukisoma sheria ya ndoa kifungu cha 59 kifungu kidogo cha kwanza, nacho kimeweza kugusia kuhusu haki ya mwanamke kumiliki au kuwa sehemu ya umiliki wa ardhi, hata kama jina ambalo linaonekana kwenye hati ya hiyo ardhi liko katika jina la mme. Ukiachia mbali kuwepo kwa wanandugu baadhi ambao wamekuwa na tamaa za mali, uchu wa mali, kwamba bado sehemu kubwa ya Watanzania hawajaweza kutofautisha aina hizi mbili za umiliki wa mali kwa wanandoa, umiliki binafsi na umiliki wa pamoja. Sasa tunaona kwamba migogoro mikubwa sana ambayo inajitokeza, hii ni ishara kwamba bado uelewa wa watu haujaweza kuwa mzuri katika haya maeneo. Kwa hiyo jamii bado kwa sehemu kubwa unaweza kuiona kwamba bado inaamini katika misingi ya tamaduni na taratibu za kimila ambazo hizi kwa sehemu kubwa zinaona mali ya wanandoa kwa namna yoyote au kwa jinsi ambavyo hata wamezipata hizo mali kana kwamba hii mali yote ni mali ya mwanaume. Sasa hapa ndipo utata unapokuwa unaanza kwamba ni vema watu wakaweza kutofautisha wakati wa kushughulikia mirathi au kuandika wosia, kujua ni mali ipi wanayoiandikia wosia na ni mali ipi ambayo inaweza ikawa katika gawio la urithi kutoka kwa hawa wanandoa. Sidhani kama inatosha kwa taratibu zetu au sheria zetu, iwe ni za kimila au za kidini au za kiserikali, kuishia tu katika kuelekeza kwamba mrithi hapa ni nani na anatakiwa kurithi kiasi gani. Na hisi kuna haja ya kwenda mbali zaidi na kuangalia, je, katika huo urithi ni mali ipi ambayo marehemu anatakiwa kuirithisha au ni mali ipi ambayo marehemu alitakiwa kuiandikia wosia. Inawezekana sheria zikawa wazi sana katika ipi mali inayotakiwa kuandikiwa wosia au ni ipi mali inayoweza kuwa katika gawio kwa warithi wanaohusika. Lakini ni vema kwamba hili likafahamika kwa jamii, kwa sababu kwa kuwepo tu kwenye sheria lakini bila kupata ufafanuzi, nafikiri kidogo inakuwa inaleta shida. Kwa mfano, ukisoma kifungu cha kwanza cha sheria ya usimamizi wa mirathi kimeweza tu kutoa tafsiri ya wosia kama ni tamko halali ambalo mtoa wosia, huyo testator analitoa akielezea ni namna gani angependa au anapenda mali yake iweze kugawanywa baada ya kifo chake. Sasa ukisoma hicho kifungu au hiyo tafsiri, unaweza kuona tu kwamba kinagusa neno moja, his property. Sasa sheria zinasema nini kuhusu tafsiri ya neno his property? Je, tukisema hiyo mali ya marehemu tunamaanisha nini kusema mali ya marehemu? Je, kwa muktadha wa wanandoa, hii mali ya marehemu inajumuisha mali ambayo ameichuma yeye na mkewe, au Inabaki tu kuwa mali ambayo yeye amekuwa akimiliki yeye kama yeye wakati wa ndoa au kabla ya kifo chake. Naamini kwamba msingi wa wosia au mirathi uko katika mali ambayo marehemu alikuwa akimiliki yeye kama yeye. Tumesoma kifungu cha 58, tumesoma kifungu cha 59. Tunaweza kuona katika muktadha huo kwamba kifungu cha 58 kinaongelea kuhusu personal property au separate property. Kifungu cha 60 kinaongelea kuhusu sasa zile matrimonial properties. Hizi ni mali ambazo wanandoa wanazimiliki kwa nguvu ya pamoja. Sasa kama ni mali ambazo wanazimiliki kwa nguvu ya pamoja, na maana katika hali ya kawaida tu ni kwamba sio mali ya mme wala sio mali ya mke. Kwa hiyo ni vema tukaweza kulielewa hili. Sasa mimi imani yangu ni hiyo kwamba urithi unahusisha mali ambayo mtu anaimiliki yeye kama yeye. Kwa hiyo nilitegemea pia kwamba katika hiyo mijadala ambayo imekuwa ikiendelea katika hizo sehemu, at least msisitizo uwe katika kuelekeza kwamba mali inayotajwa kwamba ni mali ya marehemu iwe ni mali ambayo anaimiliki yeye kama yeye, kama tulivyoweza kuona katika hivyo vifungu. Kama tutaendelea kuamini katika tamaduni na taratibu za kimila, maana yake ni kwamba tutaendelea kujumuisha mali zote wanazozimiliki wanandoa, ziwe ni binafsi au ni hizo ambazo wamezipata kwa jasho la pamoja, kama ni mali ya mwanaume, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi. Labda tujiulize kidogo, ni kwa nini sheria ya urithi ya India, the Indian Succession Act, au sheria ya urithi ya Kiislamu zinampatia nafasi mwanamke kurithi sehemu ya mali ya mwanaume? Hii ni kusema kwa muktadha wa matrimonial properties, kifungu cha 60 cha sheria ya ndoa, kwamba hata ile ambao wameichuma kwa jasho la pamoja, huyu mwanamke sasa anairithi hiyo mali kwa sababu iko kwa imesema kuwa ni mali ya marehemu. Kwa sababu kama itakuwa hivi, maana yake ni kwamba huyu mwanamke mjane anarithi mali ambayo hata yeye anaimiliki. Sasa kama hii mali inamilikiwa na wanandoa kwa pamoja, alafu leo mme inakuwa kana kwamba anamrithisha tena mkewe sehemu ya hiyo mali, nafikiri haikai vizuri hiyo. Kwa hiyo ni vema tukaweza kutambua utofauti huo na ni vipi sasa tuweze kuandika wosia wetu au kuweza kushughulikia mirathi yetu. Ni vema kusisitiza kwa maelezo hayo kwamba sheria zinapotumia maneno kama property of the deceased au estate of the deceased zina maana kubwa sana, na lengo ni kuweza kutofautisha mali binafsi na mali ambayo hawa wanandoa wameweza kuichuma kwa pamoja. Kwa hatuwezi tukajumuisha mali walioichuma wanandoa kwa pamoja na kuiweka kuwa kana kwamba ni mali ya mtu mmoja, mwanaume. Kwa hiyo pale ambapo anafariki, basi mali yote inakuwa ni kama mali ya mwanaume kwa maana ya property of the deceased, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tukijenga hoja sasa katika mada yetu tulionayo hapa mbele, ni vema tukaweza kuona kwamba uwepo wa vifungu kama hivi unaashiria kutuambia kwamba tuna haja ya kutofautisha mali binafsi na mali ambayo wanandoa wanaimiliki wao kama wao. Kwa hiyo kama ni swala la wosia, kwa mfano, tunaweza kusema mme ataandika wosia kwa mali ambayo anaimiliki yeye kama yeye, akiwa kwenye ndoa au hata kabla ya ndoa. Lakini kwa ile mali ambayo wamemilikiwa wao pamoja, nafikiri katika hili ni vema sasa wanandoa wao kama wao wakaandika wosia wa pamoja, na sio mtu mmoja kuandika wosia kana kwamba ni wa kwake au kana kwamba hiyo mali ni ya kwake yote. Hatuwezi kuhitimisha kwa mtazamo wa kimila au kwa kuangalia kwamba kwa sababu sheria za kimila GN namba 436 ya mwaka 1963 haimtambui mwanamke kama sehemu au kama moja ya warithi wa mali ya mme, basi tukachukua hicho ni kigezo kwamba hata ile mali ambayo huyu mwanamke ameweza kuimiliki yeye na mmewe kwa jasho la pamoja, basi hata hiyo hana haki nayo. Sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo ni vema hata katika taratibu za kimila, iwe ni kwenye usimamizi wa mirathi kwa taratibu za kimila, kwa watu kuweza kutofautisha mali ya marehemu kutoka kwenye mali ambayo marehemu alikuwa akimiliki kwa pamoja na mjane. Sasa Nipende kusisitiza kwa ufafanuzi huo mdogo kwamba kuwepo kwa vifungu vinavyoongelea mali binafsi, separate properties kwa wanandoa, na mali za pamoja, mali ya ndoa kwa wanandoa, matrimonial properties, ni ishara kwamba hata katika uandishi au katika kuandika wasia ni vema wanandoa wakajielekeza katika kuandika wasia kwa mali ambazo zinawahusu wao wao kama wao. Kwa mali ambazo wamezichuma kwa nguvu ya pamoja, ni vema wakaandika wosia wa pamoja, kwa sababu hizi ni mali zao za pamoja. Kwa hiyo hata ndugu wanapokuwa wanaenda mahakamani gombania mali na vitu kama hivyo, ni vema kabla ya kwenda kushika hizo mali, kumfukuza mwanamke na kufanya vitu vingine, ni vema wakatambua aina hizi mbili za umiliki wa mali kwa wanandoa. Unaweza ukavamia mali ambayo pengine sio ya marehemu kwa kuhisi tu ni ya marehemu, kwa sababu tu ya mtazamo wa kimila kwamba mali yote ni ya marehemu. Kwa hiyo kesho unaweza ukashangaa unajikuta uko katika labda sasa kesi ya wizi kwa sababu umechukua mali ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo ni vema hili likasisitizwa na utofauti huo ukaonekana. Wanandugu wasipende kuvamia mali za marehemu au mali za wanandoa kwa hisia kwamba mali hizo ni mali za marehemu. Mwanaume sasa tunaongelea, kwa sababu tulikuwa tunaongelea kuhusu nafasi ya mwanamke, kwa hiyo tunaongelea hapa sasa ni katika mazingira ambayo mwanaume ndio marehemu. Kwa hiyo ndugu wa marehemu wasipende kuvamia mali za marehemu au mali za hawa wanandoa kwa hisia kwamba yawezekana maybe hizo mali ni za marehemu. Kwa hiyo ni vema kubainisha kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 58 cha sheria ya ndoa na kifungu cha 60 kwamba kuna mali binafsi na kuna mali ambazo marehemu amezichuma pamoja na mkewe ambaye sasa ni mjane. Kwa ni vema mali zile binafsi zikatengwa na zile mali ambazo marehemu amezichuma pamoja na mkewe nazo zikatengwa. Najua huwa kuna migogoro inatokea aidha kwa mwanamke pia kuweza kuficha baadhi ya mali au kutosema ukweli kuhusu hizo mali zilivyopatikana. Sasa haya ni mapungufu. Sasa ili kuendelea kuondoa migogoro, nafikiri ni vema hata kwa wajane pia nao wakawa wakweli katika hayo. Lakini cha msingi ni kwamba watu wasipende kuvamia mali za wanandoa. Tujaribu kubainisha haya mawili kwamba katika umiliki huo kuna mali ambazo marehemu anazimiliki kwa pamoja na mkewe. Kwa hizi ni mali za pamoja na ni jasho la watu wawili. Kwa sababu mwanamke atabaki peke yake na atakuwa na majukumu ya kuwalea watoto, ni vema hizo mali matrimonial properties zile ambazo amezishika kwa pamoja zikaendelea kubaki mikononi mwa mwanamke, kwa sababu ni jasho la pamoja, ili aweze kuzitumia kuwahudumia hao watoto.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.